Ni wanachama hawa wa klabu ya Simba wanaelekea katika wakati wa kichinjio, wakati wa kuchinja mtu, wakati wa kuchagua kiongozi mahili na mashuhuri ambaye ataifikisha klabu ya Simba kunako nchi ya ahadi. Washabiki na wanachama ndio kama hivyo, wanapanda wengine ngazi, wengine wanapita kwenye mlango wa chini. Lengo ni kuhakikisha wanaenda kujumuika katika zoezi zima la kupiga kura. Bado kuna namna tafaruku tafaruku, mara mnaenda huku mnaenda huku, kipi kimejili mpaka dakika hii?
Mimi naona utaratibu wamekosea kwa sababu kama walijua watu watakuwa wengi, mimi na imani wangetupeleka hata uwanja wa Taifa, tungekuwa saizi ingekuwa utaratibu ungekuwa rahisi sana. Lakini kwa sababu watu ni wengi, kwa sababu kama walijua utaratibu kama huu, kwa nini wametuleta ukumbi watu wamekuwa wengi na watu tangia asubuhi tunaganda mpaka sasa hatuelewi tunakwenda huku tunakwenda.
Yaani uchaguzi mkafanya uwanja wa Taifa,
Yaani kama kuna mambo fulani hatujaelewa. Sababu sisi tunachotaka tupige kura ili tujue moja.
kwa hiyo leo huondoki.
Mimi siondoki mpaka nipige kura nijue moja. Ndio hilo la msingi. Kwa sababu kama ingejua hivyo utaratibu hata uwanja wa Taifa tunakaa mule watu 60,000, sasa watu 2,000 sisi tungetoshea pale Taifa na ingekuwa simple tu.
Kwa hiyo lipi dukuduku lako?
Mimi dukuduku langu uongozi wamenikera kwanza kwa usumbufu niliopata leo, yani kwa sijafurahika. Sababu tushazoea kuja hapa mna bugza, lakini leo unasukumwa au unafanya hivi, bado utaratibu unakuwa si mzuri.
Yaani umesukumwa kwa manufaa ya klabu yako,
Kwa sababu muda mwingi tulikuwa tukule mara tumezuiliwa, mara tunarudishwa huku, mara tunafanya hivi, sasa hivi mara ingia huku, mara subiri. Sasa inakuwa utaratibu tangia asubuhi mpaka sasa hivi rafiki yangu hujapiga kula inakuwaje?
na walisema unaanza saa 7.
Na walikuwa wanasema ile asubuhi au mpaka saa 7 tushamaliza, kwa sababu tulikuja kufanya uchaguzi ule uliopita ilikuwa mpaka saa 7 tushamaliza tunaondoka. Sasa mpaka sasa hivi saa 10 na 11 rafiki yangu hatujatoka, tunatoka saa ngapi kwenda majumbani kwetu?
Kwa hiyo leo ngoma nagwa mpaka kieleweke.
Ngoma nagwa. Mpaka kieleweke.
Hapa ondoki mtu. Unasema
Hapa ondoki mtu, iwe saa 3 iwe saa ngapi atuondoki hapa. Umeona mpaka mchana hii mpaka nikapige kula.
yaani mpaka upige kura.
Mpaka mpige kula.
Sasa ikiwa saa 7 usiku
Hapa hapa leo nimejipanga kwa kupiga kula. Iwe saa 7 nitapiga kula. Unajua wale wanatuzingua. Wanatusukuma, tunahangaika, hatujai kupata shida kama ya leo. Kuna mipango wao watakuwa wameipanga wao wenyewe.
ni mipango tena.
Wana mipango wamepanga wao wenyewe. Kwa nini wananyanyasika viongozi wetu?
Wakina nani hao? Wakina nani hao? Wapi?
Ukumbi Bukujelo wanachama ingia watu, mashabiki ingia watu 1500, wanachama 20,000 hapa.
Sio wamesema wanaingia 15,000.
15,000. Unaingia shabiki wangapi ukumbi?
Sasa si ndio wamesema wao?
Sasa hao sisi wanatubabaisha. Umeona kwa mfano iliyofunga mkono umeona hii?
Ndio.
Hii ya Simba hii. Imechukua simu mnazi mmoja hospitalini tumefungua sisi. Yaani utakuwaje utakaje vitu havitoshi?
Yaani kitu cha hospitalini unatumia.
Utakaje vitu ambavyo huna idadi ndio navyo? Huu mkutano mkuu ujue.
Ndio.
Utakaje vitu ambavyo huna idadi navyo? Leo natubabaisha watu Manzoki, Manzoki ya timu gani?
Kwa hamumtaki tena Manzoki.
Wewe siasa nini wewe Manzoki hapa?
Lakini si mchezaji wenu. Na leo kasema ni mwanachama.
Sisi kuna upande mwingine ndio unatambulisha chaji kwenye mikutano, sio sisi. Mambo kuna watu wengine sio sisi, hatutambulisha wachezaji kwenye mikutano.
Wapi hao?
Wenyewe wanakaa huko kwenye maji huko.
Kwenye maji?
Huko kwenye maji huko.
Samaki.
Huko watajua wenyewe vyula huko. Sisi mambo sisi hatutaki.
Kwa hiyo Manzoki leo kawakera.
Mambo tumezoea. Unatuleteje hapa sisi mtu kama aje wewe tushangilie naye. Leo kwa nini siku kama ya leo?
Lakini sikaja uwanjani.
Uwanjani kaja sawa, leo kwa nini siku ya leo?
Sikasema ni mwanachama.
Mwanachama kali yake ina mangapi? Ya kwangu si hapa.
Kasema mwenyewe jamani.
Ametoka kama hii. Ametoka kama hii. Manzoki.
Lakini kasema ni mwanachama.
Hapana.
Kwa hamumtambui.
Anacheza timu gani? Kuna usajili gani sasa hivi kipindi hiki? Kama sio kubabaishwa.
Kwa hiyo ni propaganda.
Wewe hujui.
Kwa la kumalizia kwa hao viongozi ni lipi?
Wanajua wenyewe.
Toa dukuduku lako.
Mimi sipendi kuongea.
Malizia.
Basi basi basi.
Wamekukwaza.
Inatosha, inatosha hiyo.
Leo atakufa mtu.
Eh?
Leo litakufa jitu.
Yaani leo kuna yaani wao wana mipango kwamba kuna mtu wa muda ameshaweka.
Hey.
Sisi tunakaa huku tunakuwa chawa sasa. Hao chawa hata sipopiga kura kila sasa hiki mpaka mchana. Hiki mkuongeza gundi ujue hiki.
Kwa hiyo umekuja kuzurura.
Lazima pige kura hapa ondoki mtu.
Kwa lazima life jitu hapa.
Baba, nimetoka ujue nimetoka Lushoto, ujue Lushoto unajua?
Tanga, milimani.
Mbali Lushoto Mlola huko.
Milimani.
Huko kuna baridi jua ulioni.
We.
Wewe babu nimefuata hapa nipige kura.
Alafu uondoke kiolela.
Mpaka saa 7 usiku.
Mpaka kieleweke na mpaka upige uchaguzi.
Mpaka kieleweke. Yaani mpaka uchaguzi uishe.
Yaani iwe jua iwe mvua.
Iwe mvua. Siku anaimba mpige kura.
Kweli? Basi mimi nakutakia kila la heri.
Inshallah.
Bado nazungumza na mwanachama hapa wa klabu ya Simba. Dada, kwanza habari yako?
Salama tu.
Na kuona kwanza umechoka hoi.
Kwa kweli. Nimechoka vibaya mno.
Kwanza ningependa kufahamu utofauti wa uchaguzi wa mwaka miaka kadhaa nyuma na uchaguzi wa leo, umeona kuna utofauti gani?
Mimi naona tofauti upo mkubwa sana. Utofauti mkubwa kwa sababu miaka ya nyuma tulivyokuja Fanya uchaguzi tofauti na hivyo leo jinsi ninavyoona mimi, kwa sababu miaka ile nakumbuka uchaguzi ulienda vizuri, hakuna yani fujo kama muda huu tulikuwa tushaondoka. Ila leo naona utaratibu wao umekuwa mbovu, kwa sababu kwanza yani kuna msongamano mkubwa sana wa watu, alafu hata na utaratibu wao jinsi ya upigaji wa kura naona kwangu mimi kama haujaenda vizuri, kwa sababu jinsi ugawaji wa fomu wanagawa yani bila mpangilio, kwamba mtu unaweza hata ukachukua fomu ukapiga na unaweza kurudia tena, kwa sababu yani kiufupi kwamba ni fujo, imekuwa fujo kwamba utaratibu wao kwa sasa hivi hawajapangilia vizuri.
Bila kujali kiongozi gani atakayepita, ila kiongozi atakayefanikiwa kushinda, unatamani kufanya nini?
Yani mimi kikubwa ninachoona, ninachoomba kwamba kiongozi ambaye atakafanikiwa kushinda sana sana, kama sisi yani tunachohitaji atufanyie mazuri katika klabu yetu, katika mazuri kwamba kwenye usajili.
Kama yapi?
Kwanza kwenye usajili naona hatuko vizuri. Tunaambiwa kwamba mchezaji fulani anakuja, mwisho wa siku mpaka usajili unaisha, dirisha linafungwa, lakini hakuna anakuja mchezaji mwingine. Wale kivume ni wachezaji wale wazuri wazuri ambao tunategemea labda atakuja huyu kidogo atakuwa afadhali, akija katika timu yetu ataleta changamoto, inakuwa tofauti. Wanatuletea tu wachezaji wa kawaida, mwisho wa siku ndo kama hivyo unavyoona kwa matatu tunavyoenda uwanjani, yani tunatamani bora mpira uishe. Sio kwamba boli itembee, tunatamani bora mpira uishe. Kwa hiyo tunaomba hata kiongozi atakayeingia sasa hivi, naomba tuletee mabadiliko sana sana katika usajili.
Msimu unaokuja ama uchaguzi mwingine unaokuja, wewe una mapendekezo gani ili changamoto ulizozikuta leo katika uchaguzi ufuatao usizione?
Yaani mimi pendekezo langu kwamba hivi, kwanza yani utaratibu wakae wao kama timu, kama viongozi waweke utaratibu kwanza kuhusu muda. Kwanza hata leo muda, yani utaratibu wao umeweka mbaya, kwamba changamoto ilianzia nje kwenye ulipiaji wa kadi, kuna baadhi ya watu hawajalipia kadi. Kwa hiyo kwamba tumechelewa kwamba watu wameanza kwenye kulipia kadi, uende uhakiki wanachama alafu ndio ingie ndani
Na unaona kuna haja ya kufanyiwa mabadiliko kwa katiba ya klabu ya Simba?
sana. Mimi naona ipo mabadiliko yapo na yanahitajika kwa jinsi tulivyoona changamoto za sasa hivi, maana tunaambiwa vipengele vingine vinachukuliwa kwenye katiba. Kwa hiyo kama katiba ndio inaenda hivi, ina maana hata uchaguzi mjao nao yatakuwa hivi hivi. Sasa watafanyisha, yani watarudisha nyuma wanachama, kwamba mtu atajua kwamba nikienda miaka ile ulikuwa uchaguzi ulikopo hivi, fujo, tulichelewa muda kutoka. Kwa hiyo hata sasa hivi nikienda nitakutana na changamoto zile zile, kwa hiyo mtu ataogopa, atabaki nyumbani. Kwa hiyo kwenye masuala haya unaotumia vipengele kwamba vingine vinatoka kwenye katiba, yani mimi ningeona waifanyie mabadiliko kwenye katiba, kama hivyo hayo ya kuhusu kulipia hizo kadi na kuhakiki wanachama kwamba tuwafanyie mabadiliko hayo katika katiba.
Mimi nikutakie kila la heri.
Asante, nashukuru.